Ni mara nyingine tena wapenzi watazamaji wa chaneli yetu, tunakuleteni kipindi kingine Murua. Lakini awali ya yote, kabla sijasema, ni wasalimu kwa maamkizi mema waliowatumia manabii na mitume. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu na rehema zake na baraka zake ziwe kwa kila muumini. Watukufu wa Kiislamu, kama kawaida yetu tuna mwendelezo wa kuzungumzia kongamano letu au mkutano wetu, debate, dialogue, Waarabu wanasema munakasha, baina yetu sisi Waislamu na wasiokuwa Waislamu, na maana Wakristo. Hoja kubwa ni zile alizozisema ndugu yetu Ismaili anayejiita yeye ni ex-imam. Ex-imam. Lakini kabla sijasema hayo, nizungumze kwanza haya. Mkutano wetu maandalizi yanakwenda, lakini bado tunahitaji pesa, hatujapata pesa. Tunahitaji tupate wafadhili. Sio mtu atoe zote, mwenye 10,000, 50, 100,000, yani kiwango ulichonacho. Kama unaweza kubeba lote beba. Lakini kabla sijaenda huko baadhi ya Wakristo wameweza kutoa komenti za kishenzi. Na bahati nzuri sisi Waislamu sio watu wa shenzi, ni watu waungwana sana. Maneno anayoyasema huyo ex-imam dhidi ya Uislamu na Waislamu na kitabu cha Mungu, maneno ningeyasema mimi wangenikoga Wakristo wote matusi. Lakini kuonesha Waislamu ni watu waungwana sana, sisi hatujibu matusi. Lakini nashangaa kwamba Waislamu mnashindwa hata kutusapoti. Kitendo cha mimi Mwaipopo kusimama kuihami Qur'ani ni kitendo cha wazi kwamba tunahami dini. Sasa nashangaa sana Waislamu wenzetu kutuachia zoezi hili sisi peke yetu. Hiki kidogo lazima tuelezane ukweli. Wakristo wengi wamekosoa sana Qur'ani. Wengine wanaambia Uislamu ni dini ya majini, Uislamu Qur'ani kitabu cha majini. Mimi siwezi kujibu kihuni, mimi najibu kisomi. Hivi hata kwa akili ya kawaida ukiangalia Qur'ani na Biblia, ni kitabu gani kinaweza kikasomwa hapa kikakutia imani, kikakutia imani sahihi ya kumcha Mungu? Kitabu gani? Ukisoma Biblia ni kama unasoma kitabu tu cha kawaida. Mnatuambia kitabu chetu cha uongo. Wacha niguse kidogo ili mjue kwamba tuna knowledge ya kutosha. Ila tunatumia busara. Sisi ni wasomi wa dini. Hatuwezi kuwa kama wenda wazimu. Ukiangalia hata maneno anayosema huyo ex-imam toka juzi na iweke ili Waislamu muone. Nilitegemea kwamba labda Waislamu kuna vitu mtagundua. Nikagundua kwamba wengi wetu Waislamu tuna shida hata sisi. Na ndio maana Wakristo wameshatujua matatizo yetu na udhaifu wetu. Wanatutukana tu. Wanasema Waislamu ni wajinga. Huyu ex-imam katutukana sana Waislamu ukiangalia ile clip ya jana. Anasema Waislamu wajinga tu, hamkusoma ovyo tu, acheni kula matango pori. Lugha za kihuni. Lakini sisi Waislamu hatuwezi kujibu hivyo. Na najua kwa nini mpaka wanafikia wanajibu hivyo. Kama niwaambie, ukiangalia sana kwenye hiyo clip, wallahi kama mtu amekwenda shule, acha dini kasoma shule, anaona kwamba ex-imam anajitafuna. Hakuna anachosema. Hakuna anachosema. Amesema kitabu fulani kimeandikwa na Imam nani? Ndicho kilichoeleza Qur'ani ina makosa. Sasa kama kweli Qur'ani ina makosa, mimi nilitegemea Wakristo muwe na akili, atoe aya yenye makosa ndani ya Qur'ani. Atusomee aya moja tu, sio mbili, moja tu yenye makosa ndani ya Qur'ani. Atuambie hili ni kosa. Sitampa nafasi ya kumsikiza, na ndio maana tumemuomba aje Tanzania. Uje Tanzania, tunaandaa mdahalo huu, wewe na makatonta wenzio wote, na nyinyi makatonta wa hapa Tanzania wote. Tunataka tuje tuone ukweli. Nakupa uongo wa Ukristo.
Uongo wa Ukristo na uongo wa Biblia. Leo nasema live bila chenga. Wakristo wote mnajiandaa kula sikukuu ya Christmas, Xmas, tarehe 25 mwezi wa 12. Mnawadanganya watu kwamba mwezi huo wa 12 tarehe 25 ndio siku aliyozaliwa Yesu Kristo. Lakini ukisoma Biblia inatuambia kuzaliwa kwa Yesu Kristo sio mwezi wa 12, ni uongo kabisa. Ukisoma 1:26 Luka inasema mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mji wa mbali jina lake Nazareti kwa mwanamwali Bikira Maria aliyekuwa ameposwa na mtu wa mbali jina lake Yusufu. Malaika yule akaingia nyumbani mwa Maria akamwambia, salamu uliopewa, tazama utachukua mimba. Uta sio una. Hii ni future or past tense. Uta ni tukio la baadaye. Utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume. Aya, tuchukue kwamba lile tendo la wakati ule mimba iliingia mwezi wa sita. Kuanzia mwezi wa sita mpaka mwezi wa 12 ni miezi mingapi? Miezi sita. Kuna mtoto anazaliwa miezi sita? Au Yesu alikuwa ni njiti wa miezi sita? Nakupa aya hii moja tu ili uone uongo wa Ukristo. Alafu mnatuambia nyinyi mmesoma, mmesoma ndio elimu. Hii ndio elimu nakuulizeni. Sio mkiwa mnanitolea mimacho. Hii ndio elimu. Mnatoa comment za matusi maskini. Bahati mbaya Wakristo wengi shule hamkusoma. Yaani mnasoma shule kwa nadharia. Research ndio elimu. Unaweza kuwa unasoma ufanye utafiti. Utafiti wa dini hamfanyi. Hivi kwa akili yenu mnavyojazana pale kwa Mwamposa ndio elimu ile? Waislamu huwezi kuwaburuza kibubusa namna ile. Uwaweke uwanjani unawapa maji na mafuta. Waislamu sio mazuzu. Waislamu ni watu wenye akili na maarifa. Watakuuliza, shekhe, hizo baraka unatupa sisi tu, wewe mbona ujibariki? Uislamu ni dini yenye akili na dini ya Mungu inakwenda kwa ushahidi wa dalili ya Qur'an na Sunna. Sio tuletee makolombozo kolombozo wako Waislamu wakakubali. Leo Wakristo kila mmoja na msimamo wake. Waislamu hatuna ujinga huo. Kila mmoja na ibada yake. Ibada anayoifanya Mkatoliki haifanani na ibada ya walokole ya Mwamposa. Walokole haifanani kabisa. Ibada anayoendesha Mwamposa haifanani na Sabato. Yaani kuona kwamba ni vitu vya ajabu, mnajitengenezea tu vitu kwenye dini. Sasa Waislamu wako hivyo. Sasa huyu kijana baada ya kufeli anatumiwa na Wakristo sasa kwenda na uharibu Uislamu. Ionekane kwamba Uislamu sio dini. Lakini bahati mbaya walipopatia Wakristo, Mayahudi na Wazungu ni kuwachonganisha Waislamu. Waislamu wenyewe kwa wenyewe hatuelewani. Hatuwezi kuleta maendeleo kama watu hatuelewani. Wallahi billahi tallahi, Waislamu hatuelewani na hatupendani, ni waongo. Tunapendana hapa hapa, hamna kitu. Kwa ndio maana utakuta kila tunapoishi hatuna maendeleo. Maendeleo yanakuja kwa watu wenye umoja na umoja wenye mapendo na masikilizano. Hatuna maendeleo, hatupendani. Mwenyezi Mungu amesema ndani ya Qur'ani, anasifu Mungu ndani ya Qur'ani. Anasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na wale walioko pamoja na Mtume Muhammad ni wakali sana kwa makafiri na wenye kurumiana kwao kwa wao. Utaona wakirukuu na kusujudu kwa pamoja wakitafuta radhi na fadhila za Mungu. Hii ndio sifa ya Mtume Muhammad. Hii ndio sifa ya wafuasi wa Mtume. Ni wakali kwa makafiri, wanahurumiana. Aya tumebadilisha, tumekuwa wapole kwa makafiri, tunachukiana sisi kwa sisi. Hatuelewani duniani kote. Bado Mungu akaenda mbali akasema ni yeye ndio aliyemtuma mtume wake na dini iliyokuwa haki ya uongofu, ili dini hii ishinde dini zote. Sifa ya Uislamu ni kushinda dini zote, japokuwa makafiri na washirikina watachukia. Leo kila tutaposimama tunapigwa, tunauawa. Nchi zote za Kiislamu zinanuka damu kwa fitina ya Mayahudi na Wakristo na wa Magharibi. Lakini bahati mbaya Waislamu hatuisomi Qur'an kwa mazingatio, tunaisoma kwa kujifurahisha, kushindana. Mimi najua Qur'ani, wewe hujui. Inakusaidia nini kama huna mazingatio na Qur'ani? Sifa ya Uislamu ni kushinda. Bado Mungu akaenda mbali katika sura Toba akamwambia mtume wake, Ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pambana na makafiri na wanafiki, wala usilegee. Mungu anambia Muhammad asilegee kabisa kwenye kupambana na makafiri na wanafiki. Mapambano haya sio ya kupigana, ni mapambano ya knowledge, education, brain, vitendo vizuri. Leo Waislamu wako wapi? Wanaweza kupambana na watu wanaovuruga dini? Wako wapi? Wako tayari Waislamu, kundi la Waislamu litoke Dar es Salaam, Waislamu hata 10, 15 wanapanda ndege kwenda Mwanza kufuata maulidi. Uislamu unadhalilika, watu wanatukana dini. Yuko tayari mtu atoe shilingi kwenda na kurudi maulidi kuifuata Mwanza kwa tiketi ya ndege kwenda ritani ni shilingi 600,000. Mtu mmoja kwenda ritani, wako watu 10, milioni 6 hii. Hawajakula hawajalala, milioni 10 imekwenda hivi hivi. Watu ukifanya maulidi tatu mmepata shule, mmepata hospitali. Samanini kwa kusema mimi sipingi maulidi, lakini kuna kipaumbele. Uislamu ni dini ya kipaumbele. Mfano, unaweza kuwa umekaa nyumbani una njaa sana, njaa inakuuma na azana inaaziniwa na chakula kiko mezani. Uislamu unataka ule kwanza ndio ukasali. Angalia kipaumbele. Uweze ukasema naenda kusali kwa sababu eti wewe ni mcha Mungu sana na njaa imekukamata mpaka, hapana, kula kwanza. Uislamu ni dini ya vipaumbele, inakwenda na mazingira. Sasa Waislamu anafanya maulidi wakati Mtume aliko chanya katika dini, katika dunia, kwa sababu sisi ukweli tunakataa, hatutaki ukweli, hatutaki ukweli. Ndugu zangu, kazi tunaoifanya ya Mungu, nashindwa hata niwasome Waislamu niwaweke wapi. Hivi kweli ni watu wa kushindwa kufadhili mikutano ya dini, debate, mijadala? Ni watu wa kushindwa kufadhili kweli? Warabuni huko kuna watu mna mapesa mpaka mnanuka hela. Tanzania hapa, Ulaya vijana wengi wameenda kutafuta maisha. Vijana wengi walioko Ulaya, msiwalaumu. Wengi wao ni vijana wa Tanzania, wa Kenya, Waganda, wameenda kutafuta maisha. Sasa nataka nikuonesheni kazi tuliyobaki nao Waislamu. Hapa kuna klipu moja na kuwekeni ili muone baina ya Muislamu na Muislamu wanatukanana. Tena matusi mazuri tu, wanakashifiana. Alafu katikati amekaa Mkristo anawachola na kuwapaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Hebu angalie, tuweke hiyo clip. Iangalie kama dakika 10, iangalieni, alafu msome mjiangalie, je, Uislamu upo? Je, Uislamu unakwenda? Huyu huku ni mtoto wa marehemu Sheikh Nasoro Bachu. Huyu mtoto amekulia nyumba ya dini. Huyu huku ni ndugu yangu Sheikh Sabas kutoka Kigoma Ujiji, eneo la Waislamu. Tena Sabas ameenda mbali mpaka anamuita mwanaharamu Muislamu wenzake, anamuita mshenzi. Tena sema hili hili Muislamu wenzake. Sasa angalia hiyo chuki iliyoingia hapo. Kwa akili ya kawaida, huyu amkuta Muislamu wenzake anapata madhila, anaweza kumsaidia huyu? Sabasi amkute mtoto wa Bachu anafanyiwa mabaya, anaweza kumnusuru? Huyu naye mtoto wa Bachu amkute Sabasi anafanyiwa mabaya, anaweza kumnusuru? Hawezi. Hizi ndio chuki na ndio tuliobaki nayo Waislamu wa Tanzania. Hebu tuweke.
Siku za hivi karibuni pamekuwa na mjadala baina ya wanachuoni wa Kiislamu hapa Afrika Mashariki na hasa hapa Tanzania. Ni mjadala ambao umekuwa miongoni mwa Waislamu wa madhehebu ya Kisunni, wale wanaofuata madhehebu ya Kiwahabi na wale wanaofuata madhehebu ya Kisufi au Twarika. Na mjadala huu unahusu Mungu, unahusu Allah, unahusu mgawanyo wa tauhidi. Je, tauhidi imegawanyika au kugawanya tauhidi ni bidaa, ni kitu ambacho kimezushwa? Ni mjadala ambao nimekuwa nikiufuatilia na kujifunza mengi binafsi, lakini leo kuna kitu ambacho napata tutazame, na jambo lenyewe linahusu je, tamko Allah au jina Allah linakusudia nini katika Qur'an?
Je, tamko hili linaweza kutumika kwa mwingine asiyekuwa yule Mungu anayemwabudu Waislamu? Huu ni mjadala ambao umekuwepo sana, na miongoni mwa wanachuoni ambao wamekuwa wakijadili hapa leo nitamleta Sheikh Muhammad Bacho kwa upande wa Mawahabi na Sheikh Yusuf Diwani kwa upande wa Waislamu wa Kisufi. Sikiliza mjadala huu vizuri na alafu baadaye kule tutaweza kucomment.
Baada ya hapo likaja anasema mawahabi wame
Yeye anasema hivi, huyu mwanaharamu yeye anasema sisi hatusemi kwamba washirikina wana tauhidi rububia lakini uluhia hawana. Umeona? Hatusemi sisi, anayesema ni Allah. Sasa mpira huu anauhamisha kwa nani? Kwa Allah, kwamba Allah ndo kasema hawa wana rububia hawana uluhia.
kwa Allah uluhia.
Hatusemi sisi kwamba washirikina wanayo tauhid rububia lakini uluhia hawana, hatusemi sisi. Anasema hivyo Allah mwenyewe katika Qur'ani.
Sasa hili anasema kwamba mimi binafsi mara kadhaa huwa nasema na nitasema na ninaendelea kusema, hawa wahuni hawa ndio ambao wanaosema ya kwamba washirikina wana tauhidu rububia, sijui makafiri wana tauhidul ilahia, asma wa sifati sijui anayo nani, wanajua wao wenyewe.
Endelea kusema. Na tauhidi ilahia.
Sasa katika hali za namna hii, ili uwe Muislamu uliokamilika lazima uwe na vipande vitatu vya tauhid, si ndio maneno yao wanaosema?
Vitatu tauhidi.
Na hata lenyewe hili si ndio linasema maneno hayo hayo.
Nimesema hivyo hivyo.
Sasa hivi vipande vitatu ukisema, kwa maana ukiwa na kipande cha rububia ukawa hauna kipande cha uluhia, Uislamu wako unakuwa haujakamilika, sio Ukristo.
Ukristo Sheikh.
Ni sawa na kusema ya kwamba rububia ni sehemu ya Mungu, uluhia ni sehemu ya pili ya Mungu, asma wa sifati ni sehemu ya tatu ya Mungu.
Sehemu ya Mungu, uluhia ni sehemu ya Mungu. Wa sifati ni sehemu ya tatu ya Mungu.
Ukiziunganisha kwa pamoja ndipo anapatikana Mungu mmoja, si ndio maneno yao haya? Sasa huu sio ukafiri huu?
Ukristo tu.
Si Ukristo kabisa huu. Ndio maana tunasema atakayeamini haya matauhidi matatu, huyo ni mshirikina wa kawaida na huyo ni Mkristo avae msalaba na aende makanisani. Bas khalas, habari imeishia hapo.
Sahihi.
Naam, Sheikh Yusuf Diwani anasema ikiwa Muislamu ataamini kwamba tauhidi imegawanyika katika sehemu tatu, yani rububia, uluhia na asma wa sifat, basi huyo ni sawasawa na Mkristo ambaye anaamini kwamba kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, ambao sasa ukisema Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, basi unapata Mungu mmoja. Basi ndio anasema kwamba ikiwa utaamini hivi, tena anayaita matawiti matatu, maanake sasa wewe ni bora tu uvae msalaba uelekee kanisani. Anaamini kwamba ukisema hivi basi wewe umekuwa dhehebu miongoni mwa dhehebu za Wakristo, kama mwenyewe anavyotumia kauli kwamba Wahabi ni Wakatoliki.
Sasa sikiliza maneno, akaja akasoma aya hii. Ndio maana nakwambieni hili halina linachojua. Likasoma aya ya 65 katika Suratul Ankabut.
Fa idha rakibu fil fulki, hao washirikina hao pindi wanapopanda katika majahazi, yani wanapokuwa baharini na ile bahari ikaleta mawimbi kidogo hivi, basi wanachokifanya, sikizeni vizuri, da'awullaha, wanamuomba Allah tabaraka wa taala. Tena kumuomba kwenyewe, sikiza maelezo hayo, mukhlisina lahu dina, hali ya kuwa wanayatakasa kwake yeye yale maombi. Wanajua Mungu anayeweza kutuokoa hapa ni mmoja tu, wanamuomba yeye. Maneno haya hatusemi sisi, Qur'ani hapa Suratul Ankabut aya 65. Si wakati Allah tabaraka wa taala anapowaokoa wao kuwapeleka kwenye nchi kavu, si wapo baharini pale, bahari inawafanyia mawimbi, Allah akiwatoa pale akiwapeleka nchi kavu, idha hum yushrikun, tahamaki wao wanakwenda kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwenye bahari. Walipofikwa na mabalaa hawakumjua mwingine Wa kuwaokoa isipokuwa nani? Washirikina hao. Lakini Allah akiwaokoa akiwapeleka nchi kavu wakafika salama, wanakwenda kwenye masanamu yao kushirikisha.
Allah subhanahu
Naam. Kwa hiyo katoa andiko na kajenga hoja kutoka kwenye Qur'an sura ya 29 aya yake ya 65 kwamba hawa washirikina wakiwa baharini wakapata msukosuko, bahari ikachafuka, mawimbi yakawa mengi, basi katika ile hali ya ghadhabu ile ya bahari, kuchafika kwa bahari, wanamuita Allah, wanamuita Allah, hawaiti miungu mingine bali wanamuita Allah. Sasa kwa hiyo katumia ili andiko kumaanisha kwamba kumbe wale mshirikina, japo ni washirikina, japo wanaabudu miungu mingine mingine, lakini pia wanamwabudu Allah. Hiyo ndio hoja ya Shekhe Muhammad Bachu kama nilivyomuelewa. Sikiliza sasa Shehe Diwani naye Yusuf na mwenzake wanasema nini kuhusu hilo.
wa ta'ala anasema wa idha rakibu fil fulki da'u Allaha mukhlisina lahu ad-dina falamma najjahum ila albarri idha hum yushrikun. Likaweka na alama zake hapo kama lilivyokuwa pumbavu hili na kama jinsi ambavyo lilivyokuwa na ilmu ndogo na kero katika jamii. Wewe unasema ilmu ndogo katika jamii ni nini?
Elimu ndogo, kero kweli kweli.
Basi ndio kero hiyo, shenzi wewe, katika mazingira kama haya. Kwa hiyo ilmu ndogo ni kero katika jamii kama jinsi ambavyo ilivyosema. Sasa sikiliza, Mwenyezi Mungu anasema, na pindi ambapo wanapopanda katika jahazi, washirikina wanapopanda katika jahazi, daaullaha, wanachokifanya wao wanamuomba nani?
Shirikina. Jahazi.
Allah. Hapa lenyewe ikasema Allah tabaraka wa taala.
Allah.
Hapana, daaullaha hapa hii Allah inayokusudiwa ni kuomba miungu yao wao wenyewe, sio Allah wa kweli yule ambaye unayemtambua, mtu ambaye usiojifahamu wewe. Unasema eti Allah, kila sehemu akiona neno Allah, ye akili yake inamtuma ni huyo Allah anayeabudiwa na Waislamu.
Allah anajua
Si ndio jinsi walivyo akili zao hawa. Hapa daaullaha wanamuomba nani? Huyo ambaye wao wanaomuita Mungu na wanaomwabudia na kumuomba katika hali za namna hiyo.
na Mungu.
Mukhlisina lahu dina.
Hii kwa kweli ni kauli mpya. Anasema Yusuf Diwani kwamba sio kila mara unapoliona tamko Allah, neno Allah ndani ya Qur'ani ukadhani linamkusudia Mwenyezi Mungu, kwa maana kwamba yule ambaye wanamwabudu Waislamu, yani Allah ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa wala Allah anayefanana naye, sio huyo. Kumbe neno Allah kwa mujibu wa Sheikh Diwani hapa na mwenzake, na kama huu ndo msimamo wa Waislamu wa madhehebu ya Kisufi, basi ina maana kwamba ili tamko Allah linaweza likatumika kwa mwingine asiyekuwa yule ambaye wanamwabudu Waislamu. Ila kwenye aya hii sijui, nasema sijui, mtazamo wangu binafsi, ninapoziona tarjama zingine za Kiswahili, mathalan hapa nina tarjama ya hii iliyofanywa na wanachuoni wa Darul Salam, jopo la wanachuoni wa utafiti wa Darul Salam, katika aya hiyo ya sura ya 29 aya ya 65, wao katika tarajama yao ya Kiswahili wamefasiri hivi au wametarajumu hivi 65 29 65 wanasema hivi: na wanapopanda katika melikebu umuomba Mwenyezi Mungu kwa kumsafia utiifu, lakini anapowafikisha salama nchi kavu mara wanamshirikisha. Kwa hiyo wametafsiri aya hii ili tamko Allah kwa Kiarabu wamelitafsiri kwa maana ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo yule ambaye wanamuitia pale kwa mujibu wa hawa wanachuoni ni Mwenyezi Mungu. Vile vile Sheikh Farsi ukiangalia katika tarjama yake ya Kiswahili, naye Sheikh Farsi amefasiri namna hii aya hiyo ya 29 aya ya 65. Sheikh Farsi anasema, na wanapopanda katika vyombo Wakafikwa na misukosuko humuomba Mwenyezi Mungu na hali ya kuwa wanamtakasia utii, lakini anapowafikisha salama barani.
Nafikiri tumeiona. Mmeona Waislamu eh? Mnasoma nini hapo? Mnasoma nini Waislamu? Hiyo ndio dini. Huo ndio Uislamu. Na wanachopigania ni kitu kidogo sana. Mambo madogo sana ambayo yampeleki mtu motoni wala ni mambo ya kawaida, lakini kuna chuki za hatari. Huyu mtoto wa Bachu yeye anakataa maulidi. Huyu Sabasi anasema maulidi ni sahihi. Ugomvi wao umeanzia hapo. Waliwahi kukutana Tanga wakafanya munakasha kwenye open space, uwanja wa wazi pale Tangamano. Na Waislamu walichangia pesa hilo lifanyike. Waislamu walichangia pesa ili mambo ya hovyo kama yafanyike. Waislamu wadhalilishane, wavuane nguo hadharani. Wakristo wana madhehebu mengi sana. Sijawahi kusikia Waislamu wanagombana kwa ajili ya madhehebu yao. Sabato hali samaki Kambale, Sabato hali nguruwe, na ni Mkristo na anasema anafuata Biblia. Hao Wakristo wote wanakula nguruwe. Sijawahi kusikia hata siku moja wanafanya munakasha baina ya Wasabato na madhehebu ya Jumapili. Wanaheshimiana. Wanaheshimiana. Wao wanakuambia sisi sote ni wa Kristo Yesu. Lakini Muislamu yuko tayari kufadhili migogoro na mambo ya hovyo kama hayo. Hayuko tayari kufadhili mikutano ikatangazwe dini, ikajengewe heshima Qur'ani. Wallahi anaona kama anaonewa, kama anadhulumiwa. Kwa hawa ndio Waislamu tuliobaki kwa sura hii. Kwa tusitegemee kama kuna dini tena. Dini ndio inaondoka taratibu. Leo nilikuwa na ndugu yangu Habibu Othman Mazinge. Hivi tunafanya mkakati inshallah kesho kutwa tutazungumza na vyombo vya habari kwa wingi. YouTube nyingi sana zitakuwepo kwa ajili ya kuzungumzia, kutoa utaratibu wa debate yetu. Tumepanga vizuri, na mimi nataka niwaambie Mazinge atapiga namba 7. No. Mazinge atapiga 7. Abubakari Kada atapiga 11. Mimi nitakuwa pale mbele, kazi yangu kufunga magoli. Kwa hiyo ndugu yangu Timotheo, umekwisha. Unajiita ex-imam wa wahubiri wa Tanzania, tuna uwezo mkubwa sana. Labda niseme ili leo nitaka nisahau niliseme. Hii mihadhara yote mnayosikia Kenya, Tanzania, Uganda, Burundi, Rwanda, Kongo, Mungu ni shahidi. Kama nasema uongo, si kwamba tunajisifu, Mungu ni shahidi. Walimu wa mihadhara hii ni wa Tanzania. Nchi zote hakuna mhubiri anaweza akawa na uwezo na aliyeweza kuwa na uwezo kuliko wahubiri wa Tanzania hayupo. Hata kama kuna madhaifu ya wahubiri wa Tanzania, wana madhaifu yao ya mambo yao ya hovyo, lakini wao ndio walimu wa minakasha yote hii. Na hatotokea tena mtu mwenye uwezo wa kuhubiri kama marehemu Ngaliba, marehemu Kawemba, Sheikh Musa Fundi Musa, marehemu Sheikh Othman Matata, bingwa wa sayansi ndani ya Qur'an, Sheikh Ngoi, Vigogo Kigoma, laini yoyote Kigoma hiyo, kutoka ndani ya Ujiji. Kazi ya Mungu tumefanya Tanzania. Nashangaa, tungekuwa wanasiasa, tungekuwa ni makada, ni makomredi wa vyama, lakini tumefanya kazi ya Mungu. Waislamu wenzetu mnatuangusha sana, mnatuangusha kweli. Mungu atusaidie tunatunusuru. Hizo nchi zote mnazosikia, popote unasikia kuna mihadhara, ni Watanzania ndio wamepita wamefundisha. Hata kama mtakataa, huo ndio ukweli. Hata kama mtakataa, huo ndio ukweli. Mihadhara, mabingwa wa mihadhara ni Watanzania, na tuna uwezo. Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu. Hatujisifu, hii ni kazi ya Mungu, hahitaji kujisifu, lakini tufike sehemu tueleze ukweli. Lakini hiyo dini itaendaje bila nguvu? Ili dini iende lazima iwe na uchumi, lazima iwe na capital, Lazima tupate uchumi. Kwa hiyo Wakristo mnaposhangilia mnashangilia hatari. Mnaposema Waislamu hatukusoma, sasa tunataka tuonyeshe elimu zetu hapa. Tunataka mje muone elimu ya Waislamu na Wakristo, ipi elimu ya kweli. Ndio maana tumeamua kualika ma YouTube yote, karibu YouTube 20 zitakuwepo. Tunazilipa, haziji bure. Na kwa kweli siwafichi Waislamu, utakuwa mdahalo wa aina yake. Utakuwa mdahalo wa aina yake. Ndugu zangu, tunaomba sadaka. Tumefungua akaunti ya kuchangia pesa. Namba ya kurushia hiyo pesa ni namba hiyo. Hiyo ni namba mpya tumeweka. Jina itatoka Muhidini nani? Tumesajili namba mpya kwa ajili ya watu watakaochangia. Hii ni Zantel au ni Tigo. Tunaweza tuka Tigo na Zantel ni kitu kimoja. Kwa hiyo ndio Zantel ndio Tigo wao wao, ambao namba yetu ndio hiyo hapo ipo juu na nitahitaja ni 0779 50 90 10. Jina Mwadini Waziri. Jina litatoka Mwadini Waziri. 0779 50 9010. Jina Mwadini Waziri. Hii ni Tigo. Ukitaka kupiga kwa WhatsApp, ukiwa nje piga, ukiwa ndani piga kwa kawaida. Kwa namba hiyo tumesajili, utapokelewa, utapewa maelekezo. Kama unataka kuchangia kikubwa, tutakupa maelekezo ufanye makubwa. Kama una kidogo changia, uwe na 10,000, uwe na laki. Gharama ni kubwa, ukumbi ni shilingi milioni 8. Kwa hiyo tunahitaji waja wema wa Mwenyezi Mungu ili tukamilishe jambo hili. Wale wanaosema hatukusoma, hatuna elimu, tutakutana pale ukumbini, ndio wataona kwamba kumbe Waislamu wana elimu, kumbe Qur'ani sio kitabu cha uongo. Ndugu zangu, hii ni mada, huu ni mjadala, hii ni debate ya kuja kulinda heshima ya Qur'ani, ya kuja kulinda heshima ya Qur'ani. Sasa kama wewe utaona hayafai, basi tafuta basi jambo lingine linalofaa. Lazima tufike sehemu tuelezane kama dini. Hii sio biashara ya mtu, na kuna vitu Muislamu kama hufanyi, unaelekezwa utaki kufanya kwa kiburi tu, unapata dhambi. Na hapa labda tuelezane ukweli, haya tunayohamasisha, wanaoingia kutudhofisha ni Waislamu wenyewe. Waislamu wenyewe hivi, wako wengine akiangalia sema hawa nao tushachoka bwana, dini dini. Wako Waislamu wanasema namna hiyo. Lakini kaka, we puuza tu. Mungu anasema atakayedharau mawaidha yangu nitampa maisha ya dhiki duniani na siku ya kiyama nitamfanya kipofu. Kwa tegemea adhabu hiyo ya Mungu lazima itakufika tu. Wallahi na hapa Qur'ani inadhalilishwa, alafu wewe unaona ni sawa. Tunakuhamasisha jambo la kheri unadharau. Basi wallahi na apa, billahi na apa, watallahi na apa. Na apa ni kiapo kikubwa hiki. Hutofika salama, hutomaliza uhai wako salama. Kama unaona haya wewe unadharau ili tushindwe, upe nguvu ukafiri uzidi kuvuruga dini na kizazi chetu kifikia kwenye mabaya, Qur'ani ikanyagwe, basi tegemea wewe mambo yako yote, hata kama utakuwa ni bilionea, lazima utokufa, ila utadhalilika tu. Huu ndio kweli. Ingelikuwa ni jambo la kawaida kawaida tu, lakini tunakwenda kuhami Qur'an, kuwaeleza watu, na ndio kazi waliofanya mitume. Mitume hawakushinda tu wanaimba dufu, walitoka fi sabilillah, ndio yakawafika yakawafika. Kwa ndugu zangu Waislamu, namba yetu iko hapo juu. Atakayeweza, atakayeguswa na atakayehitaji kuchangia ili kongamano. Jifunzeni sana kwenye migogoro. Waislamu kwa Waislamu ndio tumebaki hivyo, kugombana wenyewe kwa wenyewe. Wasiokuwa Waislamu wametuweza sana kutuchanganyisha. Huyo Muislamu mtoto wa Bachu, diwani Muislamu. Huyo Chaka ni Mkristo, tena mhubiri wa Kikristo. Chaka yuko katikati, anawacheka, anawachonganisha tu. Nini tunajifunza? Kwa tufike sehemu, kuna mambo mengine lazima tufiche hisia zetu. Mimi niwashukuru sana. Kila atakayetoa basi Mungu na yeye amtolee, ampe pepo yake. Atakayeacha kutoa Na anaona hili kama ni dini, lakini hataki na anacho, na we Mungu ukabiliane naye siku ya Kiyama, pepo yako uizuie kwake, umpe pale panapostahili kukaa. Yoyote atakayetoa anacho na akatoa, basi Mungu muongezee. Na yule ambaye hana anacho, yule mwenye nacho hataki kutoa kwa kiburi tu, basi Mwenyezi Mungu na wewe mnyime pepo yako, muweke pale panapostahili kuwekwa, kwa sababu hii ni dini. Niwashukuru sana Watanzania mlioko ndani ya nchi na nje ya nchi, na msioko wa Tanzania, madam ni Waislamu, sote ni ndugu. Mungu awabariki sana. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare na kulike channel ya Mwaipopo TV, utapata mambo mengi. Bye bye. Asalamu.